Mtu ako chini, umuulize baadaye, ni nini ile ulikuwa unafanya? Na kwambia mimi sijui. Maana mwili wake huo umekuwa umelala, si huo unafanyanga hiyo, ni roho ndio inafanya hiyo, na mapepo yanakujaga kwa hiyo roho. Bwana asifiwe. Ndio tukimalizana na mapepo tutaongea kuhusu roho zinazo connect na devil worshiping. Alafu tutaongea kuhusu ndoto na maono. Alafu tutaongea kuhusu malaika, kazi ya malaika ni nini. Hizo zote tutaingia kwenye anga, tutafundishana watu. Na mwingine anasema sasa, nimeokoka, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, na tena baadaye unatukana watu. Mapepo zinatafutaka hiyo mlango, zinaingia ndani yako. Wakati umekasirika, unafunguaga mlango, mapepo yanaingia ndani yako. Mtoto analia hivi, atalia hivi na unakasirika. Ukishakasirika basi hiyo kitu inaingia. Nawafundisha hii kitu. Shetani anatafuta mlango kadogo, anaingia, anaweka hiyo kitu yake hapo. Wengine mapepo inaingia kupitia peremende. Kule mnapeonga peremende kule na mabiskuti huko huko wanapewa huko. Hizo vitu za bure hizo mnapewanga, zinaingia. Zikishaingia mnaingiza na roho ingine huko ndani. Msipila hiyo ndani ya siku nyingine. Naongea kuhusu mapepo na majini. So tumeongea kuhusu jini makata. Inadili na hiyo damu yako, inahakikisha inatoa mimba, inamuoa mwanamke. Dada mmoja nilienda kumfanyia deliverance Taita. Roho ikaongea ndani yake, ni mwanaume alikuwa anaongea. Akasema mimi ni babu yake, nilimuozesha baharini, hawezi olewa na mtu.